Madereva wote wanaoingia na wanapata majibu ndani ya masaa 48, na kama ataonekana kwamba hana vinasaba vya ugonjwa wa COVID-19 basi anaruhusiwa kuendelea na safari yake. Kwa hiyo mpaka unaendelea na shughuli zake za kawaida za kiuchumi, na hatutarajii kufunga mpaka na hatutafunga mpaka kwa sababu zozote zile. Ndugu wanahabari, katika kuendelea kupata majibu baada ya kupata au kuchukua vipimo vya madereva ambao walikuwa wanatoka Kenya au wanatoka Kenya tarehe 18 mwezi wa 5 kuingia katika nchi yetu ya Tanzania, walikuwa jumla ya madereva 11, na majibu yaliyotoka leo 7 wameonekana wako positive na 4 wameonekana negative. Na hao 7 ni wa Kenya, madereva wa Kenya wote. Wawili ambao wameonekana negative pia ni wa Kenya kati ya hao 11, na wawili ambao pia ni negative ni Warundi. Kwa hiyo haya ni majibu ambayo yametoka leo baada ya kupata vipimo au majibu ya matokeo ya upimaji wa COVID-19 ya vipimo vilivyochukuliwa tarehe 18 mwezi Mei 2020. Ndugu wanahabari, nataka kuzungumza kitu kimoja cha msingi kwamba kama Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli anavyozungumza siku zote kwamba maamuzi yoyote tunayoyafanya lazima yaangalie mtu wa chini, yeye atapata shida gani katika maamuzi hayo. Sasa ugonjwa huu wa COVID-19 usitupelekee kutoa maamuzi ambayo yataenda kuharibu au kuwaletea shida wananchi wanyonge au wananchi wenye shida, wawe ni wananchi kutoka Tanzania au ni wananchi upande wa Kenya. Pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesisitiza mara kwa mara kwamba sisi ni ndugu, ni jamii moja. Kwa hiyo pamoja na kufuata taratibu zote za nchi na sheria ambazo zipo, lazima pia tuheshimu haki za binadamu, lakini pia tufuate misingi iliyopo katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawapati shida katika maamuzi yoyote ambayo tunayatoa. Ndugu wanahabari, kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, baada ya watu 15 kupimwa upande wa Kenya, madereva wa Tanzania ambao walikuwa wanaingia Kenya, na wakaonekana wote wale wa Tanzania ni positive, sisi tulichukua jukumu lingine la kuwarudia vipimo hivyo ili tupate uhakiki na tujiridhishe. Kwa hiyo tulifanya sampling ya kuwachukua hao 15, na cha kushangaza kama press release inavyosema, wakaonekana wote ni negative. Sasa hatuwezi kumlaumu mtu kwa sababu hatuwezi kujua kama ni kits instrument au vifaa vinavyotumika au kuna tatizo lingine zaidi ya hapo. Tunafahamu serikali ya Kenya kwa ujumla wake inayo nia nzuri ya kufanya biashara na upande wa Tanzania, kama sisi Tanzania tulivyo na nia nzuri ya kufanya biashara na upande wa Kenya. Lakini pia tunasahau kwamba tunaweza kuwa na maadui. Mpaka huu wa Namanga ambao ni mpaka maarufu na unaopitisha wageni wengi hasa watalii, na ukizingatia wilaya ya Longido iko ndani ya mkoa wa Arusha katika ukanda wa kaskazini, ambapo 63% ya wageni wote au ya watalii wote wanaoingia Tanzania katika upande wa kaskazini mwa Tanzania Wanapita katika mpaka wetu wa Kenya. Kwa hiyo inawezekana tukawa na maadui ambao nia yao ni kuhakikisha kwamba wanatuchafua na wanatumia ugonjwa huu wa COVID kuhakikisha kwamba industry yetu ya utalii inaharibikiwa. Na ndio maana sisi sote tunasema kwamba kwa umoja wetu na kwa upendo wetu tulionao kati ya nchi ya Tanzania na Kenya, tushirikiane kuhakikisha kwamba maadui ambao wanaweza kutuingizia, kutuletea shida katikati yetu, tunawatambua na tunawafahamu mapema na tunajua nia yao mbaya ili tuweze kuwadhibiti. Huu upande wetu wa Tanzania, lakini pia upande wa Kenya, ili wasituharibie mahusiano. Kwa sababu tusipoangalia ugonjwa huu wa COVID-19 unaweza kuingiza siasa na kuharibu uchumi wa nchi zetu zote mbili. Na sisi kwa upande wa Tanzania hilo hatuko tayari. Kwanza hatuko tayari kuharibu uhusiano wetu na ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu jirani humchagui, jirani anawekwa na Mungu. Kwa hiyo sisi tunawathamini wa Kenya na tunaona ni ndugu zetu, na siku zote tutawaenzi. Na kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba siku zote lazima tuangalie mwisho wa siku yule mwananchi mnyonge anafaidika nini na maamuzi yetu. Kwa hiyo hata haya tunayoyafanya lazima yaangalie. Sasa hivi madereva wanalala kwenye magari, kwenye malori. Madereva ambao hawana kipato kikubwa wanatumia mpaka senti yao ya mwisho mahali walipo kwa ajili ya kula. Posho zao hazijaongezeka, lakini wamepata dhahama kubwa sana ya kukaa na kusubiri. Niseme sisi Tanzania mpaka wetu wa Namanga upo wazi na hatutafunga mpaka, na tutaendelea kufanya biashara kwa sababu tunajua kwamba mpaka huu upo kwa ajili ya wananchi na si vinginevyo. Na sisi kama viongozi tunawakilisha wananchi, na wananchi lazima wafaidike na rasilimali zao. Maamuzi yote tutakayofanya lazima yazingatie wananchi wanataka nini, na yasiwatese wananchi, bali yawape faida na ahueni katika maisha yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nipo tayari kwa maswali kama kuna mtu ana swali.